Wah. Uchovu uchovu bwana. Oya, mke wangu.
Naam mume wangu.
Njoo. Njoo kidogo.
Nina shida gani? Wasemaje mume wangu?
Nimekuita hapa, kaa kidogo hapa. Sababu nataka nikuagize vitu fulani hivi. Kwa sababu naona muda ndio huo. Nataka nikapike zile mambo zangu zile, mishemishe zangu.
Mishemishe gani?
Niko na mishe sana. Utaona wakati nikija nitakuelezea.
Haya, ongea.
Lakini wewe utapika chakula alafu mimi uniwekee kwa sababu sitakaa sana.
Sawa, nitapika chakula wewe nikuwekee hela.
Uniwekee hela.
Hela iko wapi?
Kuna hela hapo juu. Utacheki kidogo ukachukue vyombo hapo upike.
Juu ya nini? Nakujua wewe mwanaume, juu ya nini?
Juu ya meza hapo. Sasa kama hakuna hela, wewe utaelewa wewe. Mimi nimekwambia, nimekuita vizuri, nataka kutoka. Unasikia bana? Kwa hiyo story nyingi sitaki. Wacha niende nakoenda. Nikirudi tutaongea. Sawa?
Ukirudi tuongea. Haya. Safari njema.
Au wewe unanielewa?
Naelewa nini? Wanaume wengine bwana.
Wife. Njoo kidogo hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Naona mida imefika sasa ya kutokeza futari. Acha nitoke toke. Kaangalia angalie huko niangalie taleta vipi. Kile ambacho kiko wewe tayarisha tayarisha. Sawa mke wangu?
Sawa, kuna unga kidogo hapo nitaongezea, nitayarishe mapema mapema.
Sawa, haina shida.
Sawa, lakini usichelewe.
Haina shida.
Sawa.
Sawa mke wangu.
Haya, bye.
Baki salama.
Hii ni ile nimekunywa ama nimeongezewa mimi? Hii si kweli. Ukiwa na pesa, kula pesa yako. Unajua maisha yenyewe hayo, kila kitu noma, yani kumeshindikana, yani mpaka tujirushe wenyewe. Kujirusha ni huko kabisa kabisa. Sasa mke wangu atakuwa amepika huko, yule mwanamke yule.
Solo hii.
Aya, wasemaje wewe? Maanake wewe tena hivi? Oh, nimekukumbuka. Nilikuwa nimekusahau. Chief.
Hebu suso virao vya wote kwanza.
Viatu vyangu vinakuhusu nini wewe? Wewe viatu vyangu vinakuhusu nini?
Solo. Solo, naomba unisikize. Tafadhali.
Sema nakusikia.
Si ulisilimishwa juzi wewe, waitwa Rashid wewe.
Rashidi, Rashidi we. Rashidi.
Ama si wewe?
Mimi Rashidi ndio mimi sasa.
Alafu kuulizeje?
Sema mambo yako.
Huu mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani wewe unashikilia chupa ya Tusker.
Mwanzo kumbe wewe.
Uheshimu hata dini. Astaghfirullah. Solomon. Solo. Ogopa hata mwezi basi.
Sasa wewe ulikuwa unasemaje kwani? Maanake wazunguka zunguka tu mimi sikuelewi watakaje wewe. Hebu niambie.
Amba dini hairuhusu kunywa pombe huu mwezi jameni. Na ulisilimu juzi, eh?
Wewe mimi mambo na mimi dini niko nayo hii. Dini yangu niko nayo au sio?
Sasa wewe niambie unatakaje? Mimi sijakuelewa.
Achana na ino pombe Solo.
Aya.
Mke wako mashallah anafunga.
Mke wangu anafunga, mwenyewe nilimfundisha kufunga.
Eh? So ulimfundisha mbona unafuata hizi tabia hizi?
Nilimfundisha.
Chona silimu sababu ya muchi ama shida nini?
Sasa mimi nilisilimu nilikuwa nataka kuoa na nikaoa bibi. Kwa hiyo wewe kama una mengine njoo kwangu. Sawa bwana.
Tumswalie mtume jamani.
Aya, hapa ndio kwangu. Oya mke wangu. Hebu njoo hapa.
Mume wangu.
Sasa mimi ndo nimekuja. Sijui umeandaa, mimi unajua njaa niko nayo. Sasa sijui wewe umeandaa nini hapa.
Niandae nini?
Mimi hela nimekuachia. Kama wewe umeenda kupeana huko watu wamesongwa, wewe mwenyewe umesongwa, hiyo utaji.
Yaani mwanaume una vituko, una kila design ya vituko wewe mwanaume. Si mimi nilikuocha wapi Arabi? Mimi yani mimi na yani sipa semeje. Ah. Mwenyezi Mungu yani aniondoe kwenye hili shida.
Wewe sikiza.
Ah. Sikize nini?
Nenda ndani, lete chakula nikule.
Hakuna chakula hapa, uko hata shilingi.
Alafu wajua usinipandie juu kama kifumu.
Nikipanda juu kama kifufu nini uzidi?
Mimi ni mume wako, nasikia?
Mume gani? Ah.
Nakwambia nenda ndani huko ukachukue chakula ni.
Hakuna chakula, umeacha pesa zako.
Sasa wewe mwenyewe unajua mimi mwenyewe ndo nimefika hivi, nenda ndani.
Siendi kwa sababu kwamba hakuna hata chakula hapa nyumbani. Chakula nini?
Sasa nikuulize, nilipokuwa natoka hapa nilikwambia upike. Wewe umepika umekula mwenyewe. Nakuomba, naomba tu chakula nikule nikalale.
Nakwambia hivi hapa pana chakula, amua utakachoamua. Tena mwana anapata nini? Makombe yako huku, huku huku makombe yako huku baba. Baba makombe yako huku huko. Hakuna chakula, ndani hakuna kuingia ndani. Mama unakaa vibaya kama nini? Mwanzo sijui unyenyelea sijui kojolea. Huko huko, huko huko kwa malaya yako huko rudi. Tena usizidi, toka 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 bishi toka hapa.
Huyu mwanamke aina gani huyu?
Kwenda. Yaani mwanaume sijui mwanaume kumbe nini? Sijui ukoje. Haya huko. Na usirudi hapa kwa mapombe yako yote na malaya yako yale huko huko kwenye pombe. Wewe hata shilingi hapa nyumbani chakula gani? Hapa chakula kwenda zako. Mwanaume gani wewe? Sijui niko wapi. Mwenyezi Mungu sijui kwa niko wapi maskini wa Mungu panga pata mwanaume kama yule. Sijui niende zangu nyumbani. Ah. Sijui asubiri aje mwambie nipate talaka yangu zangu nyumbani mimi sitoaweza maisha. Yaani kila wakati mtu kila wakati mniwe kama mtu yalea wakulea yalea wakulea mpaka nipa mimi nakereka maskini wa Mungu sivai vizuri singai sili nikashiba mimi. Ah. Chemi zangu kwa rafiki kwamba ushauri kama ana ushauri maana zangu kwetu mimi nasubiri aje nipate talaka yangu zangu nyumbani. Salamu alaykum shemeji.
Waalaikum salaam. Bari jambo.
Jambo sijui wewe na mke wako.
Mbona mwenyewe unakaa una huzuni?
Niacha tu mke wako huko.
Mke wangu yupo eh. Kaa hapa naongea. Wife. Njoo.
Mambo.
Poa.
Jambo.
Jambo sijui wewe.
Mbona sasa kuna nini? Kulikoni huko?
Yaani bora tu ukae.
Aya, nielezee.
Yaani dada yangu mwenzio, yaani mume wangu mwenzio amenifika hapa. Nataka mwenzangu kwetu sasa hivi pombe na wewe, pombe kila siku pombe, aji bila chakula ile yaani achi lolote mume wangu pombe na yeye tu. Mimi ninachoka mchoga wangu, ninachoka yani kusema ukweli, mimi ninachoka maisha kama yale.
Shoga yangu, siku hizi hakuna waume. Waume wa pombe si waume wale. Mtu aenda kujilewesha huko, hachi lolote hata nyumbani. Utateseka hivyo hivyo tu. Muombe talaka urudi nyumbani ukapumzike, umuone kama atabadilika ama hatabadilika.
Wife. Wasema hakuna waume.
Kweli sasa mwanaume yanywa pombe.
Kwa hivyo mimi si mume mimi. Mimi si mume wako.
Kila mtu kuna tabia yake. Sasa kama yonywa pombe, lakini wewe hunywi pombe, wewe yonywa pombe. Kuna tofauti hapo.
Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu huwa ukimweka Mungu mbele, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Sasa huyo Solo nilikutana naye juzi pale. Usikie bwana shemegi.
Nausikia.
Kwa hivyo wasema shida tupu.
Shida tupu, yani kufunga hafungi, ajulikani ni Muislamu, ajulikani ni Mkristo. Yaani yeye na malaya na kulewa basi, mimi hata ninachoka.
Maisha lakini shoga yangu.
Mweke Mungu mbele mama.
Yataisha yote hayo.
Sikia shemegi.
Usiwe na wasiwasi.
Mweke Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa.
Sawa?
Sawa mmekuelewa, lakini mimi hapana, mimi siwezi ishi pale tena. Mimi na zangu kwetu, namsubiri aje anipe talaka yangu, rudi zangu nyumbani mimi. Kama nitakosa mume basi.
Ile basi utabidi uelewane naye mwanzo.
Panapokuwa na wakubwa kuharibiki jambo. Wasikia shemegi.
Elewana naye ndio kama kwenda nyumbani uliona.
Nitaelewana naye vipi? Asubuhi akiamka pombe ikisha ni mtu, akienda zake kulewa akirudi sio mtu kabisa, hata ile kiongea kitu gani.
Itabidi tutafutane naye hata kama utamleta tuone vile itakuwa, lakini naona kila kitu mimi itakuwa sawa.
Tuje tuongee naye. Hiyo asubuhi ambayo pombe kama imetoka.
Kwa uwezo wa Allah.
Sawa, hakuna shida, lakini pombe ikitoka ndo kabisa ni ana mdomo, akiongea ni wewe acha tu.
Mnambana mlomo.
Ana mdomo ni akiongea ni we. Weza kujibu kitu mpaka sikia roho ni anataka kutoka, yani sijui yukoje. Mimi hata yani
Vumilia maisha, tutakuja kuongea naye hapa hapa tu. Sawa?
Sawa. Basi sawa shemeji, mimi narudi zangu kwangu.
Sawa.
Wife,
I be my husband.
sijafurahia vile umemshauri rafiki yako.
Lakini mimi sijamshauri vibaya.
Kwa sababu gani? Unapomwambia aachane naye, hiyo ni kitu unaomba talaka. Na talaka ikitolewa ukiandika tu huwa ardhi inapasuka, ambapo sasa vitu vinaharibika. Kwa hivyo ule ushauri mimi sijaupenda kabisa mke wangu. Alafu unasema kwamba hakuna wanaume, sijapenda kabisa. Watu hawaishi hivyo. Sikia mama.
Sawa.
Si, yani ndoa wewe ina misukosuko mingi. Alafu pia umwezi nao pia waja na neema zake. Kwa hivyo yule bwana Solomon ambaye alisilimu sasa anajiita Rashidi, kila kitu najua itakuwa sawa. Acha tu kila kitu shida tupeleke kwa Allah, kila kitu itakuwa sawa. Sikia mami.
Sawa, lakini mimi sijamwambia kwa ubaya. Namuelezea tu kwa sababu huyo mwanaume haelezeki. Kunywa pombe, pombe na yeye na pombe. Sasa mwanaume vipi?
Ataacha. Ataacha mama. Ataacha.
Sawa, basi atabidi akija tuongee naye. Kama atatuelewa,
Ataacha, ataacha.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Basi ngoja niende huko ndani nikaangalie maharage.
Poa wife, baadaye.
Nikutayarishie mapema mapema.
Sawa sawa wife.
Riziki na Masika, na waita wanangu, njoni hapa haraka, kuna kazi nataka kuwapatia mkaifanye.
Naam mama, nimeitika wito wako. Unasemaje mama?
Naam mama, nimefika. Unasemaje? Kuna shida?
Mwanangu, kuna shida kubwa sana. Niliwatuma lakini kazi haijaenda vile ilivyokuwa inaitakikana. Kuna kazi ngumu sana wanangu wa kuifanya. Mwanisikia wanangu?
Sawa mama.
Nataka niwatume tena murudi kule kule kwa mzee Kifagio. Mwanisikia wanangu?
Ndiyo mama.
Nendeni sasa, nataka nichague mtoto mmoja wanangu, mwanielewa?
Ndiyo.
Nataka nimtume Riziki. Riziki wanisikia?
Ndiyo mama.
Riziki, nenda ukafanye kazi inavyostahili. Unanielewa mwanangu?
Ndiyo mama.
Hapana mama, huyu ni mdogo, hatoweza.
Anaweza mwanangu.
Hapana mama, mimi nitaweza.
Hatoweza mama huyu, nakwambia.
Nitaweza.
Nataka ende Riziki, lakini wewe akishaenda na utaenda baadaye. Wasikia mwanangu?
Sawa mama.
Haya Riziki nenda. Wanielewa mwanangu?
Sawa.
Haya nenda Riziki. Unielewa Masika?
Sawa mama.
Mwache atangulie yeye, alafu wote enda baadaye. Umenielewa mwanangu?
Sawa.
Wacha tumuombe Mungu akaifanye kazi vizuri. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Haya nenda ukafanye shughuli zako na wewe. Umenielewa?
Sawa.
Haya nenda.
Mama, mama mchawi tokeni mumuone. Mama. Alikuwa hapa.
Wapi?
Alikuwa hapa mama.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Alikuwa hapa, nimemwona na macho yangu mawili.
Yuko wapi mchawi? Wajua mchawi wewe? Yuko wapi mchawi hapa?
Hivi mimi
Mama, labda yuaota. Ah, wewe utakweli una mchawi, mbona mimi simuoni?
nimeona mchawi mama na macho yangu haya mawili.
Mbona hatumuoni? Mbona mimi simuoni mchawi?
Mwenyewe huko? Eh? We. Ah.
Baba, salamu
Ah. Waalaikum salamu wanangu. Hamjambo?
Jambo.
Mke wangu. Umeshinda poa?
Poa.
Uendelea vizuri kabisa.
Salama kabisa.
Baba, mfanikiwa huko utokako.
We, wanangu. Hey, hali ngumu. Mvua nakwambia hata kazi nilikuwa nimepata kibarua lakini pia kimenishinda kwa sababu ya mvua. Hivi ninavyowaambia wanangu, sina hata senti 5 kwenye mfuko.
Ah.
Sijui pia nitafanya
Sana.
Sasa tutafuturu na nini ya baba?
nini mke wangu. Silikuwa umetoka, hujapata chochote huko mke wangu.
Japata chochote lakini mume wangu mimi nina jambo.
Jambo gani hilo tena?
Sitakuja kule kutoka kutafuta tafuta.
Ehe.
Eti mwanawe eti anasema ameona mchawi.
Umeona mchawi mama? Umeona mchawi wapi?
Baba, nimeona mchawi na haya macho yangu mawili. Hawa hawataki kuniamini hawa. Nimeona mchawi baba na macho yangu mawili.
Wewe mume wangu waweza kumwamini huyu kweli?
Mimi hivi ni mtoto mdogo sijui mchawi.
Mke wangu. Mke wangu. Huyu mwanao mimi nitamwamini sasa. Kuna siku nilipata kidude. Kile kidude nilikuwa na mashaka nacho.
Ah bwana.
Na hicho hicho kilikuwa sio kizuri. Huyu kweli ameona mchawi.
Mbona mimi sikumuona mume wangu?
Usimdharau.
Mbona mimi sikumuona huyo mchawi na tulikuwa sote?
Kila mtu na macho yake. Mimi nimeona mchawi na macho yangu mawili.
Itategemea kweli mke wangu. Sasa
Ona mume wangu huwezi kumwamini huyu mtoto.
mimi nitamwamini kwa sababu yale mazingira niliona mwanzo inaonekana ya kweli. Mke wangu, wewe tumwamini tu. Sasa tufanye nini? Hii nyumba sio nzuri. Naomba tuame hapa mahali.
Kabisa baba, usema hapo kabisa.
Ni sawa? Hapa hata saa hii sina haja nikae wala tufanye nini.
Sasa hivi kwanza kabebeni virago vyetu tuondoke.
Tunahama, tunahama. Ni sawa wanangu? Wanangu.
Wenye msema mume wangu sawa.
Sawa mke wangu, tumepata kanyumba kengine kule, kuna rafiki yetu alituazima tukae hapo mahali. Sasa ile nyumba itatusaidia kwa sababu hapa mahali hatupati riziki, kila tukifika jioni hakuna pia chochote cha kuuma. Sasa yani tukae hapa na kumbe kuna mazingaombwe eh? Mwezi mtukufu wa Ramadhani pia sasa hivi ninashindwa sitofunga kwa sababu nimeenda kupambana pengine nipate riziki nje nipate kula wanangu na mke wangu. Kwa sababu gani? Mimi ninatafuta. Nikisema nitafunga nipambane huko sitaweza. Unaona? Na wapambania nini wanangu? Leo tunahama. Hapa hakuna tena mambo mengine. Nendeni ndani. Sawa?
Ah. Sasa mama mwenyewe amenituma miogo, miogo yenyewe bado michanga. Ah. Kunisumbua tu, ngoja mimi nirudi tu bwana.
Mama, nimekuja hapa.
Naam mwanangu.
Kule kumewekwa zindiko kali sana.
Mwanangu.
Kuna zindiko kali sana.
Mwanangu, niachie mimi hayo mambo, sawa?
Sawa mama.
Nitayafanyia kazi hayo. Nataka kushindana na
Sawa mama.
Mama jambo.
mimi hao.
Sawa.
Badilika mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Mzee Kifagio jifanya mwanga yeye. Mimi namwona Muislamu, Muislamu kumbe yeye ni mwanga atakushindana na mimi.
Mama sinakusalimia.
Yaani Mzee Kifagio atakushindana, yanijua mafana kunisikia. Eh? Mzee Kifagio nitamuonyesha kuwa mimi ni nani.
Mama.
Ngoja nitabadilika niwe mtu wa pili.
Tamtuma Masika aende akajaribu.
We mama. Mama.
Naam mwanangu.
Mama. Kwani umekuwa chizi siku hizi?
Ah, si chizi mwanangu, ulikuwa nko mbali, kilengo iko mbali, kule kuna kitu kimenikoroga mwanangu.
Sasa mama, umenituma huko shambani kaangalia miogo, miogo yenyewe bado michanga ile.
Naam. Haijakuwa.
Bado labda upike hizo ndizi peke yake.
Ah, ilo bakia tupike hizi ndizi peke yake utafungulia mwadhini mwanangu.
Lakini umenishangaza, ulikuwa ongea na nani?
Na niko akili yangu iko mbali mwanangu, achana na mimi bwana. Kwa lazima mambo yangu yote uyajue nawe. Eh? Wewe tulia kupikia mihogo ulo numi ndizi ule ukosa mihogo utafute maarifa mengine.
Kama mwanificha kitu nitakijua.
Kufichwa ufichwe nini? Ukisikia watoto wa Mbeya kiume ndio nyinyi na ni Ramadhani mimi sitaki maneno. We, nimepatikana mwaka huu mbona? Hii kazi mbona nataka kunishinda hii? Lakini yanishindaje ino kazi mimi? Wacha nimjaribu Masika ende akapambane na yeye. Masika mwanangu. We, ino kazi itakakuwa ngumu hii. Mbona mzee Kifagio anataka kushindana na mimi? Ah, lakini bado sijafahamu. Naye huyo mpaka kieleweke. Wacha nimjaribu mwanangu Masika. Najua Masika kazi haitomshinda. Masika mwanangu. Masika mwanangu. Nakuita, hebu njoo hapa.
Mama, nimeitikia mwito wako. Nasemaje mama?
Mwanangu, kazi imekuwa ngumu. Mwenzako Riziki ameenda akaenda akashikwa. Sasa nakutuma wewe mwanangu uende.
Si nilikwambia mama, kazi hatoiweza. Sasa unaona.
Mwanangu, ilikuwa sio lengo langu hilo. Nilijua mwanangu kazi ataifanya yeye. Mzee Kifagio kumbe naye mwanga. Mimi nilikuwa naona mtu mzuri Muislamu, kumbe pia mwanga. Mwanangu, nenda ukapambane naye.
Sawa mama, limekwisha.
Sawa mwanangu. Haya nenda.